Yes, tukiwa tunamalizia wiki kuelekea weekend, bata ndefu ambazo zinakuwa zinahusika, lakini pia hatujisahau kukusogezea zile zote ambazo zinakuwa zinatokea kwenye mitandao ya kijamii, na izungumza Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Hii bana ni Bona Story ambayo tunakuletea zile zote story na kuzichagua kubwa, alafu pia tunakuletea wewe ambaye unakuwa unatufuatilia BonaTV. Mimi naitwa Saleh Classic aka Mr Story. Kubwa kabisa ambayo tumekuwekea hapa kutaka kushare na wewe ili kukusanua ili uweze kuelewa kwamba nini kimetokea kwenye kiwanda kizima cha burudani na muhusu mwenyewe mrembo wa mwaka 2006, namzungumzia Wema Sepetu. So wiki kama moja nyuma kulitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha kwamba Wema Sepetu amekuwa amekonda sana na stories zimekuwa zikiongelewa sana na baadhi ya watu kwenye peji mbalimbali za Instagram, na baadaye pia kudiriki pia kuongea vitu ambavyo haviko sawa. Lakini moja kati ya mtu ambaye alienda kucomment kwenye peji ya Wema Sepetu na kumwambia mbona umekonda hivyo dada, unaumwa? Wema mwenyewe alijibu kwamba nimeathirika, nina ukimwi. So his story tumekuwekea leo kwenye Bona Story. Tumemtafuta Wema Sepetu ili atuwekee wazi, kwa sababu watu wengi wamekuwa wanaamini, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye mtu ambaye alidhihirisha au alithibitisha kupitia peji yake ya Instagram na kucomment pia kusema kwamba ameathirika na ukimwi. Tuko na Wema Sepetu. Je, vipi kuhusiana na story yako ya kwamba umeathirika na ukimwi, ni kweli?
Kuwajibu mashabiki kwamba labda nina ukimwi au nimeathirika ama nini nini, kuwakera tu, kwa sababu hata juzi kati hapa nimetoka kupima mimi na nilipost majibu yangu, sio tena nilipost nini, kuanzia nimeweka damu mpaka ikaenda ikasoma ika nini. Kwa hiyo kumjibu kwangu yule shabiki ni kwa sababu tu kitu ambacho pia alikuwa ameniambia kilinikera, na most of the time anasemaga mimi na roho nyepesi sana. Mtu akinisema kidogo naudhika na kwazika, na kama naona mbona sijakukosea kitu afu unanisema vibaya, lazima nitakujibu, na naweza nikakujibu vibaya au nikakujibu vizuri, so inategemea na nilivyoamka siku hiyo. Kwa hiyo mimi nasema kwamba I am happy sasa hivi, I am very happy kwa sababu ilifika point nilikuwa naona kama hata mwili wangu ulikuwa unaniathiri kwenye kazi zangu za career ya uigizaji, na mimi uigizaji na uhusudu, naipenda kazi ya kuigiza vibaya mno. Kwa hiyo ikafika point na hata nikiwa niko kwenye napewa character najilimit hata kwenye nguo, siwezi kuvaa nguo nikapendeza, natakiwa kuvaa labda hata suti haikai, tumbo tumbo, sijui unanielewa, kono kono, naona Mungu wangu hichi ni kitu gani? So na mimi I have dreams, kesho kesho kutwa mnione Nollywood, mje kuniona hata Hollywood. Na Hollywood, when you have a big body huwezi pita as an actress, as an actor. Wengi tunawaona, una look up to them, sio mabonge, na mabonge watakuwa ni wachache na roles zao ni zile zile. Kwa hiyo mimi I want to pursue my career nifike mbali. With that body niliyokuwa nayo ilikuwa haiwezi kunipeleka kokote. So I'm very happy the way I am sasa hivi, and yani niko in peace. I am very at peace. So mashabiki wanavoniongelea, wanavyosema, that's up to them. Watu wataongea. Hata mimi mwenyewe kuna vitu waga sivipendi nasema, lakini what can I do about it? Nitasema yataisha basi.
Ni sauti ya kwake mwenyewe mwanadada Wema Sepetu ameweka wazi kile kitu ambacho watu walikuwa wanaamini kwamba Wema Sepetu ni kweli ameathirika, kwa sababu kwamba ameongea, ametuambia kwamba amepima damu tokea mwanzo tukiwa tumeona na mpaka ameonyesha majibu, ni kitu ambacho kinaonekana kwamba hajaathirika, lakini kitu ambacho kilimsukuma kusema kwamba ameathirika na ukimwi ni kwa sababu story tena zimekuwa zimeshamchosha kila mtu, umekonda umekonda, hujapendeza hujapendeza, akaamua kuwakata mdomo kuambia kwamba ameathirika. Lakini wewe shabiki wa Wema Sepetu, lakini pia ambaye unaifuatilia Bona Story kupitia BonaTV, una kipi cha kushare? Wema alikuwa sahihi kuambia mashabiki kwamba ameathirika na ukimwi au alikuwa sahihi kuambia hivyo ili aweze kuwakata? Kikubwa ambacho alikuwa anaamini kwamba Wema akiongea hivyo watu wataacha kumdisi kwa sababu kumwambia kwamba amekonda sijui na vitu kaa hivyo. Lakini pia anakwambia mwenyewe anajisikia fresh tu kwa mwembamba, kwa sababu kipindi alipokuwa bonge alikuwa hawezi kuvaa nguo akafit kwenye casting zake ambazo alikuwa anaigiza movie. Eh bana, mimi naitwa Saleh Classic aka Mr Story, nimekusogezea kubwa kabisa ya Miss Tanzania 2006 Wema Abraham Sepetu. Endelea basi kusubscribe, kucomment, kulike kwenye peji yetu ya BonaTV uwe wa kwanza kupata more information zinazohusiana burudani pamoja na sports.